Tusilalamike tu na serikali haina ajira, lakini kwenye nyumba za ibada mafedha mengi yanachangishwa kujenga majengo ya maonyesho tu. Vijana wako pale January December hakuna wanachopata. Ukorofi na ugomvi havimalizi matatizo kwa wanadamu. Hata ukiwapiga vijana, ukiwachoma moto hivi havimalizi matatizo. Hata ukiwafokea watu, waonyeshe maelekezo, na maelekezo na maelezo na mafundisho hayaji kwa ukali.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sawa bwana, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunasomeka vizuri at Swahili Gospel TV kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Lakini pia nichukue fursa hii kukukumbusha namna ambavyo unaweza ukafikiwa na kila aina ya maudhui ambayo yanapandishwa kupitia Swahili Gospel TV ni kwa kugusa hiyo alama ya kengele ambayo iko hapo chini, hiyo alama nyekundu, alafu unakuwa uko subscribed tayari hapo. So bana, yes, mimi naitwa Sharpshooter, karibu sana ndani ya Swahili Gospel. Huu ndo uwanda pekee ambao tunakupatia exclusive interview kali ambazo zinawahusisha wachungaji lakini pia watumishi mbalimbali ambao wanamtumikia Mungu kupitia Swahili Gospel TV. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapata kila ambacho unakihitaji kwenye uwanda huo. Leo tuko nyumbani kwa moja kati ya naweza nikasema vishawishi vikubwa sana kwenye ulimwengu wa leo kwa vijana. Vijana wengi tunamfuatilia kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia huwa tunapenda na saa zake, na kwa namna moja ama nyingine yeye pia anapenda sana kutukaribia vijana kwa namna moja ama nyingine kupitia na saa zake. Kwa hivyo nimepata nafasi leo ya kukaribishwa nyumbani kwake na yeye mwenyewe kabisa. Ni mchungaji Richard Hananja ambaye kwa hivi karibuni amekuwa kimya kwenye mitandao ya kijamii, haonekani sana, ni tofauti na vile ambavyo tumemzoea. Leo tuko nyumbani kwake na tunazungumza naye mengi ambayo yanamhusu yeye pamoja na maisha yake yanayomzunguka kwa ujumla. Dakika 15 ambazo zitakupa fursa ya kumfahamu vizuri mchungaji Richard Hananja. Lakini je, kwa sasa hivi ukimya wake kwenye mitandao ya kijamii mbona amekuwa haonekani sana? Kunani mchungaji? Tuko naye hapa nyumbani. Karibu sana. Mchungaji, habari ya uzima?
Nzuri sana.
Niseme shikamoo kwanza.
Marhaba sana.
Uko sawa?
Niko vizuri mno.
Kiafya?
Kiakili, kiroho, nchi ya amani, nchi hakuna changamoto za vita. Kwa hiyo unaweza kufanya lolote. Mtaji mkubwa akili, mtaji mkubwa amani, mtaji mkubwa afya. Hivyo vikiwepo kila kitu kinafanikiwa. Kwa hiyo tuna amani, hata kama watu wanasema utulivu, lakini hakuna vita. Akili tunazo, tuna akili timamu, lakini pia ukiwa na afya, huo ndio mtaji mkubwa kwenye safari ya maisha.
Sawa sawa. Huyu ni mchungaji Richard Hananja.
Ndio, Richard Hananja, unajiita Rich Billionaire, mkurugenzi wa taasisi ya Hananja Compassion Foundation. Lakini sasa hivi mimi pia balozi wa mahali sokoni, lakini balozi wa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America, lakini balozi wa nishati safi na Mother of Mercy Foundation. Nasisitiza upishi wa nishati safi, gesi, makaa ya mawe na mkaa huu mbadala baada ya kukata miti. Utunzaji wa mazingira tunaita tausi na nishati safi. Balozi wao.
Sasa. Sasa. Kwa mara kadhaa nimekuwa tumekuwa tukizungumza kwa siku za nyuma huko, alafu hapa katikati kidogo mawasiliano yetu yalikuwa hafifu. Nikawa nakutafuta na kutafuta na kila nikutafuta naona hapatikani, hapatikani, mbona mchungaji hapatikani, hapatikani. Sasa tukaja kuwasiliana hapo, kaambia kidogo safari umekuwa busy kidogo na safari za hapa na pale. Ni majukumu pia vile vile ambao kwa namna moja ama nyingine tumezoea mchungaji Hananja ni mtu wa kusafiri safiri sana. Lakini kidogo umekuwa kimya katika digitals, mitandao ya kijamii mchungaji kwa sasa hivi, tofauti na kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa ukionekana.
Safari ni nyingi sana, mialiko ni mingi, siwezi kutulia nyumbani. Ndio maana hata vijana wa dawa za kulevya wanaopita kwenye changamoto ya dawa za kulevya siishi nao tena kama zamani nyumbani. Nawapeleka kwenye soba za marafiki zangu. Kwa sababu gani? Muda sina wa kutosha, mimi na mke wangu wote tunasafiri. Jambo la pili nilikuwa nachuja pale mwanzoni, kuchuja media ambazo zina weredi. Lakini pia kama hii Swahili Gospel wana weredi. Kile wanachohojiana ndicho wanachoandika. Wengine mnahojiana jambo lingine, anaandika kitu kingine. Anakufarakanisha na watu. Badala kutumia mitandao hii kupata maendeleo, kutoa elimu, na kupata kipato kama ajira. Na serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Tanzania imeruhusu uhuru wa vyombo vya habari. Na vijana ninyi tunafurahi kuona mmeshika maiki na kamera, mnatafuta maisha, mnapambana. Sasa baada ya kuitumia hii vizuri, mtu mnahojiana jambo lingine, anaandika kitu kingine. Anawafarakanisha tena, wakati mwingine anaingilia mpaka mambo ya dini za watu. Na unaona kwenye mitandao watu wanatukanana baada ya kutumia hii platform hii jukwaa kuwahubiria watu habari njema. Nikaona ngoja nitulie kwanza, nitafute kama hawa Swahili hawa gospel hawa, naona hawa wako sahihi. Kile mnachozungumza ndicho anachoandika.
Kwa hiyo nachuja uji miongoni mwao. Mwanzoni pale ilikuwa kama nimerusha jarife tu, yoyote anayekuja namkubalia. Na sio kwamba hawanipigii simu, sio kwamba hawafanyi mawasiliano na mimi, lakini nachuja nani nizungumze naye, nani nisizungumze naye. Kwa lengo lipi? Kama lengo la kutoa elimu, lengo la kutafuta kipato na au ajira, hapo mimi nakukubalia. Lakini kama lengo la matusi matusi na kuandika kile ambacho hatukuzungumza, hapo nimekaa kimya. Kwa hiyo mambo mawili, moja hilo la kusafiri kila wakati, jambo la pili nachuja kuangalia watu wenye weredi. Maana hata wakati mwingine wamevamia watu makanjanja tu, wanasema lolote lile, na hiyo wanakufarakanisha na jamii. Wakati mwingine wanavuka mipaka, wanakufarakanisha na dini za watu. So nikaona hapa sasa jambo lingine.
Sasa kwa research ambayo nimefanya mimi binafsi, nimegundua interview zako nyingi sana ama nasaha zako nyingi sana zimekuwa zikiwapa motivation kubwa sana vijana. Vijana wengi wamekuwa wakikufuatilia, wengi sana. Umekuwa pengine tofauti na baadhi ya wachungaji ambao wana umri ambao ni ambao kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba labda wamevuka kwenye umri wa ujana ambao hawawezi kuzungumza na kukaribiana na vijana kwa mazungumzo au kwa njia nyingine yoyote. Hii imetengeneza kitu gani ambacho kwako unakiona kimeleta impact kwa vijana kwa jinsi ambavyo ukiangalia kupitia nasaha zako?
Kwanza, jambo la kwanza, kwa nini nashughulika sana na vijana? Mimi pia ni mzazi ujue. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa hiyo hao ni watoto wetu. Lakini jambo la pili, vijana ndio taifa la leo. Taifa lolote linajivunia vijana wao, kanisa lolote linajivunia vijana wao, kitu chochote kile, vijana ni muhimu sana. Vijana ndio nguvu. Wanaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana kwa nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nini? Mnazo nguvu. Ule sura ya 2 mstari wa 15. Nawaandikia vijana wanazo nguvu za kumshinda mwovu, lakini nguvu za kimwili za kujenga taifa lao. Kwa hiyo vijana ni muhimu kwa kwanza mimi mzazi, jambo la pili vijana ndio nguvu kazi ya taifa, vijana ndio taifa la leo. Jambo la tatu, vijana ni watu wenye maswali, ulimwengu wa maswali, wanahitaji majibu. Sasa katika nyumba za ibada hakuna muda wa kutoa majibu, ni muda wa ibada tu mbio mbio, sio muda wa kuuliza maswali. Ukiuliza maswali nyumba za ibada unaonekana una mapepo, unavuruga ibada. Kwa hiyo unaondoka kwa imani. Nendeni kwa amani ya Bwana wakati huna amani. Lakini jambo la nne, vijana wanahukumiwa katika mapito ya ujanani, zile tabia za umri, wanaonekana kama wakosaji kila wakati. Lazima mtu apate nafasi ya kuzungumza nao. Tunatengeneza taifa la leo, tunatengeneza kanisa la leo, tunatengeneza watu wa imani wa leo, tunatengeneza watu ambao watarithi mambo mema. Kwa hiyo mimi ndio maana nawakaribisha vijana, watoto wetu kwanza, la pili watu wa maswali wanahitaji majibu, jambo lingine wanahukumiwa, wanahitaji kutiwa moyo kwa safari ya maisha. Kwa hiyo lakini pia vijana wageni duniani. Mimi na miaka kwa mfano 60, mtoto wangu ana miaka 20, bado mgeni kwa safari ya maisha. Mimi mwenyeji lazima nimuelekeze. Kwa ndio maana nalenga hawa vijana. Tukumbuke na sisi hatukutokea kwenye uzee, tulizaliwa tukawa vijana. Kwa hiyo changamoto za ujana tunazijua. Kwa ni vizuri tukawatia moyo sisi ambao wenyeji wazoefu wa masafari ya ujanani. Ndio maana nawapenda sana vijana, japokuwa nalaumiwa sana, mchungaji comedian, mchungaji wa wahuni.
Wao ndo ni maoni ya watu wanasema hivyo.
Maoni ya watu. Kwa nini? Unajua wakati mwingine vijana kwenye nyumba za ibada au hawatakiwi sana, hawana sadaka ya kutosha. Mwenyewe anaendesha bodaboda na buku mbili, huyo hawezi kumkaribia mchungaji. Nahitaji watu waliowekeza tayari. Akija kanisani anaitwa baba. Hata kama kijana mdogo, wewe mchungaji mzee unamuita baba. Umuite baba kwa ajili ya umri, unamuita baba kwa ajili ya hela alionayo. Watu wote wenye hela unawaita baba. Sasa kijana hana kitu, vijana wengi ndio wanaanza maisha, utakuwa karibu na watu wasiokuwa na kitu, unakuwa karibu na ATM bwana. Watu ambao wanaonekana ATM utapata kitu. Kwa hiyo mara nyingi wanasukumwa mbali, watu hawasemi nao, hawana kitu, bado ndio wanaanza safari ya maisha. Kwa hiyo ni vizuri kukaa na hao hao, kuwatengeneza wawe na jambo, wawe na hali na nguvu ya kiuchumi na nguvu ya kiroho na nguvu ya kimwili, wajenge nchi yao, wasimamie misimamo ya imani. Lakini pia tukumbuke hawa vijana rasilimali ya kututunza sisi. Tukiwaacha mbali, sisi tunazeeka, nani atatutunza? Tuwatengeneze kwenye maadili, waone wana wajibu pia wa kututunza. Lakini pia tuwawazie mema, wapate kazi, wapate ajira. Wakipata ajira hata kwenye manyumba ya ibada, badala ya kujenga majengo ambayo inatumika fedha nyingi, hakai mtu yoyote humo, hakuna mtu anayelala. Hizo fedha tungewekeza kwa vijana. Tusilalamike tu na serikali haina ajira. Lakini kwenye nyumba za ibada mafedha mengi yanachangishwa kujenga majengo ya maonyesho. Vijana wako pale January December hakuna wanachopata. Kama ninyi watu wa kamera hivi mngekusanywa, wewe tayari umeshaanza wewe safari. Wewe ni wa kusimamiwa tunakutiwa moyo, ungefika mbali sana. Lakini kwenye nyumba zetu za ibada wachungaji sisi tukimaliza tunataka watu wenye uwezo tu. Hao vijana tunawaacha wasonge mbele. Kwa mimi ndio maana nawakaribia. Wanangu wanapita kwenye safari hiyo ya ujana.
Mimi mwenyewe nimepita kwenye safari ya vijana, najua mateso na safari yake ilivyo ngumu ya kutafuta maisha. Badala ya kuwalaumu, tuzungumze nao.
Wakati mchungaji Hananja yuko kijana, alikosa mtu wa kumfungua namna ambavyo vijana ama wa kumsogelea, kumhold kama jinsi ambavyo wewe sasa hivi unawasogelea vijana kwa hold, kuwaonesha kwamba sasa hivi vijana inabidi kuna 1 2 3 4 5. Ulikosa aina ya mtu kama huyo, unaamini
Haya mambo mimi siyafanyi hivi hivi tu, haya mambo yanapandikizwa. Sasa mimi nilikuwa na mchungaji anaitwa Philemon Delemu, alinichukua kutoka pale Puka Jiungeni Ilala, akanichukua nikaishi nyumbani kwake. Niko mdogo sana miaka, ndio alinitengeneza kupenda watu, kupenda vijana, mahubiri ya mazungumzo ya furaha, sio ukali ukali kufokea watu.
aliyekulea sasa?
Kwa sababu mimi nimeishi maisha ya ujana. Baadaye nikaondoka nikaenda kuchimba dhahabu, nikacheza boxing Simba Boxing Club, nikanyanyua chuma Mchikichini Bodybuilding, nimevuta magari kwa nimechimba Tanzania, yani kila kitu duniani, nimetoka kwenda nchi mbalimbali, changamoto zote za prison nje nazijua. Kwa hiyo ninapokaa hapa kuzungumza na vijana, najua safari ya maisha ya vijana, nawatia moyo vijana. Sihitaji kuwafokea vijana hawa. Sababu mimi mwenyewe miaka hiyo wanasema mtu hayuko serious. Wewe ukinitaka mimi kama maisha yangu nilivyokuwa serious, huwezi kunisogelea ujue. Sasa huko nilikuwa serious kweli, na huwezi kusema ukanitukana hivyo. Na tutaenda kuamuliwa na prison ujue. Tutalala mchongomani tu, gari mbele mboga nyuma. Sasa wanaotukana watu wasitufikishe huko juu, huko ndo tushaondoka. Ndio maana sisi tunaileta furaha kila wakati. Yani ukorofi na ugomvi havimalizi matatizo kwa wanadamu. Hata ukiwapiga vijana, ukiwachoma moto hivi havimalizi matatizo. Hata ukiwafokea watu, waonyeshe maelekezo, na maelekezo na maelezo na mafundisho hayaji kwa ukali. Ndio maana kule Paulo anasema kemea, karipia, lakini kwa uvumilivu. Uwe na uvumilivu hata kama nakukaripia na kukemea, lakini kuvumilia, sio nikutukane tena. Ule uvumilivu hawaisomi, wanasoma tu kemea, karipia, onya, lakini kwa uvumilivu. Kuna watu anafika mahali anakemea mtoto, anamkaripia, anamuonya, mwisho anamfukuza, hana uvumilivu tena. Mwisho anafikia kumtukana. Wote mnakosea. Yule aliyekosea na wewe unayemtukana, wote mmekosea. Kwa hiyo ni vizuri, mimi nimetengenezwa na mchungaji marehemu Philemon Delem. Amenitengeneza uchungaji wa amani, wa furaha, kwa sababu huko nilikotokea sikuwa hivyo. Aliponichukua akanifinyanga, akaitengeneza ile tabia, nikikuona mbele na kufurahia, nikikuona mbele nataka uwe na amani, nikikuona mbele nataka uwe na furaha. Mwito wa Mungu wa furaha, wito wa Mungu. Huko dunia imekunenea mabaya, dunia imekutupa, imekukataa, yuko Mungu asiyekutupa. Anaandika kwenye Zaburi ya 92 mstari wa Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Anaandika Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Acha dunia ikutupe, acha ikukatae kijana, ukija kwa Mungu, Mungu anakupokea kwa furaha. Tumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Zaburi ya 100 mstari wa 2. Mungu wetu ni Mungu wa furaha. Daudi pamoja na utajiri wote aliitamani furaha. Zaburi ya 52 mstari wa Zaburi ya 51 mstari wa 12 anasema unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni. Kwa hiyo tunapoona hawa vijana wakati tunawahukumu, tunawanenea mabaya, hawa ni wageni. Wamesoma hakuna kazi, wanatembea na depression, wana msongo. Tunahitaji sisi kuwakaribisha. Kwa hiyo mimi unavyoniona hivi, mimi nimetengenezwa. Wewe ukitaka mimi nizungumze kwa ukali na hasira, siwezi tena, nishatengenezwa. Hiyo nimeshaondoka huko. Huko nyuma nilikuwa sio hasira, mtu wa chuma, unapigwa shaba, unasonga, watu wanasonga mbele. Wewe nenda puka jiungeni huko, ukiuliza atakwambia maisha hayo tumeishi. Sasa hivi sasa tuko kwa Mungu, tunataka kuwatengeneza watu amani. Hii imetengenezwa na malezi. Huwezi kuwa na furaha na watu, huwezi kuwatangazia watu amani kama malezi yalikuwa mabaya.
Sawa. Pengine sasa hivi kuna athari nyingi ambazo tunakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana swala maadili, lakini pia vile vile kumekuwa na swala ukatili na mambo mengine tofauti tofauti. Vijana tumekuwa tunahusika sana kwenye hii milolongo. Unakuta kijana mdogo amejiua labda kwa sababu labda za kimapenzi. Kijana mdogo labda amefanya hivi, mwingine labda amefanya tukio ambalo pengine labda alipendeze jamii na masuala ya uvunjifu wa maadili na vitu kama hivyo. Kwa jinsi ambavyo unazungumza kuhusiana na vijana, wazazi wanashindwa kustendi kwenye nafasi zao kwa kuishi nao ama kuwapa nasaha hao vijana, kuzungumza nao, ama tatizo linakuja wapi? Unahisi wazazi kuna sehemu wanaikosea kwa hao vijana namna ya kuzungumza nao, kama jinsi ambavyo pengine wewe unazungumza hapa kwa kuwakaribia vijana, kuna watu sijui wanawatupa vijana wanatengwa?
Tukumbuke kwamba kijana Halelewi au mwanadamu mtoto katika makuzi na malezi yake halelewi na mtu mmoja. Wakati mwingine tumewatupia lawama wazazi kwa asilimia ndogo sana, unawezekana wazazi wakahusika, lakini kwa asilimia kubwa wazazi wanawawazia mema watoto wao. Hakuna mzazi anazaa mtoto wake anayetamani awe mbaya. Inawezekana kosa alipo kwa mzazi, na yule mzazi amelelewa vipi? Maana yake mtoto amezaliwa kwenye kiwanda gani? Kile kiwanda kilichomleta duniani.
Maanisha labda ni babu mzaa babu.
Inawezekana babu alilea huyu baba au mama ambaye ameleta mtoto, alikuwaje? Sio kosa lake wakati mwingine mzazi. Lakini mtoto huyu au kijana huyu analelewa katika maeneo makubwa matatu kwenye malezi ya familia. Mwanzo mwisho wake. Hata mnaposoma mwisho, mnaweza ukashinda mitihani ya mwanzoni, lakini mtihani wa mwisho mnaanza mbio riadha mwisho. Mnacheza mpira mwisho, mwisho. Unakuwaje? Pata vitu vyote lakini mwisho. Sisi tuna jambo moja la ufalme wa Mungu. Ajenda yetu, Yesu anatoka nyikani kufunga katika Marko sura ya kwanza ule mstari wa 15 anasema tubuni na kuamini Injili kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Wazo letu sio maisha hapa tu, yako maisha baada ya maisha haya. Haya maisha tunaweza kufaidi sana hapa, tukatukana watu, tukadhalilisha watu, tukapata mapato. Lakini baada ya maisha haya tunaenda wapi? Kama Wakristo kweli? Na lakini kama makundi tu ya kuingia kwa nyumba za ibada, kutafuta mapato, watumishi wa kudhalilisha watu na matusi, kama mtu anataka faida ya hapa duniani, haina tabu.
Sawa bwana, huyu ni mchungaji Richard Hananja ambaye siku ya leo tumepata kuyafahamu mengi sana kutoka kwake, lakini inawezekana vijana wengi ambao tunamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii tumemiss kusikia sei yoyote kutoka kwake, ili mradi kuweza kupata mwanga kwa mwaka 2025. Silaha ipi ambayo vijana inabidi tuishi nayo mchungaji?
Mwaka 2025 someni elimu kama ipo, ongezeni elimu. Elimu ni mtaji, mcheni Mungu. Jambo la kwanza kabisa kumcha Mungu, maana kila jambo linatafsiriwa kwenye ulimwengu wa roho, inaodhihirika kwenye macho ya damu na nyama, inaonekana kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho. Vijana wengi hawataki kwenda kwenye nyumba za ibada, ni tatizo na kosa kubwa sana. Sisi tuna virusi vya dhambi. ARV ya virusi vya dhambi ni neno la Mungu, ni nyumba za ibada.
Kuna virusi vya dhambi.
Inafubaza, unafubaa. Ukienda kwenye nyumba ya ibada virusi vya dhambi vinafubaa. Maana kuna dhambi za ujanani, anaandika kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 7, usizikumbuke dhambi za ujanani. Kwa hiyo ili kufubaza hivyo virusi vya dhambi hivyo, ni nyumba za ibada. Sikana kwamba tunakuwa hatuna hasira wakati mwingine. Ndio maana watu wakitukana wanafikiria hivi anakapigwa makofi wa madhabahuni au vipi basi, lakini virusi vya dhambi vinafubaa. Alipaswa wanaotukana wote kwenye madhabahu, kama serikali inawaacha na watazama tu wanatukana wale fimbo. Tunakwenda kuamuliwa prison, piga makofi wale. Lakini sasa kwa sababu ya neno la Mungu imefubaza virusi vya dhambi ujue. Ndio maana watu wanatutania. Kama zamani huko, wapi anakutaniaje huyo? Mnamwangalia afya hana, kaisha na pombe kabisa. Pombe imemmaliza, anaishia matusi tu. Anakuja kwenye injili huko mzee, gari mbovu, chuma chakavu. Kijana alikuwa wapi? Kwa hiyo akifika pale tena anaona amechelewa jioni, afiki kitukana watu ndio anaenda mbinguni. Akishachelewa jioni, anatangazaga mtangazaji mmoja jioni analeta matusi tu. Kwa hiyo ni vizuri vijana waende kwenye nyumba za ibada, wamche Mungu. Haijalishi nyumba ipi ya ibada, wamche Mungu. Biblia inaandika kwenye Mithali vizuri sana sura ya 8 mstari wa 13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Vijana wachukie uovu, waachane na kiburi, njia mbaya mbovu, majivuno, kujiona bora mno, ujuaji na kinywa cha ukaidi, maneno mabaya na matusi, na kupambana na wazazi. Walishike lililo jema. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, fedha na dhahabu. Wachague jina jema. Wamche Mungu, wafanye kazi, wasome, wasikate tamaa. Mtu hawezi kukusaidia kama huna kitu. Uwe na wavu, mtu ajaze.
Mtu hawezi kukusaidia kama
Kama huna kitu chochote hakionekani. Mimi hapa nitakusaidia, nimekuona umebeba kamera. Hata Yesu aliwasaidia kina Petro, walikuwa na wavu. Akasema shusha nyavu. Angewaambia shusha mikono, angepata samaki wawili. Una wavu, wewe una hata genge, unasema nisaidieni. Hujaumbwa kusaidiwa, umeumbwa kusaidia. Ndio maana nikienda nje watu wasema wafadhili, Hananja una wafadhili, wewe ndio mfadhili. Mazo wafadhili fadhili anatoka wapi? Wewe mfadhili. Hujawahi kuwa hata mgeni rasmi kwenye mkutano wa kijiji, maana yake nini? Maisha yote mpaka unakufa. Wewe kazi yako unatafuta wafadhili tu. Wewe mfadhili. Lazima uwe na kitu uonyeshe. Hata kidogo watu waweke wajaze. Uwe na wavu tujaze samaki. Vijana waonyeshe hata wavu.
Kweli ajira hakuna, lakini pambana kijana, bado miaka 20 ijayo hutakuwa hivyo, miaka 10 ijayo hutakuwa hivyo. Mimi nimeishi na vijana wengi wachimba dhahabu, wabadilisha fedha mipakani, wachimba tanzanite, nimekuwa nao, wachonga vinyago, nilikuwa nachonga vinyago. Lakini sasa hivi wako vizuri mno. Safari ya maisha hakuna kukata tamaa. Bado ni ulimwengu wa kusubiri huko ukifanya kazi. Tunza akili yako na mapombe na mabangi. Usianze kutafuta wasichana unaongaonga kama vikoba. Hela yote ya kuonga tu. No, unaona. Hii ni safari ya maandalizi ya ujana.
Usionge sana.
Kama vikoba. Yani huku umepeleka huku hela hii, umepeleka hela yote inaisha.
Kama unalipa marejesho.
Unafikiri unarejesha marejesho hayo. Yaani wewe ndio kijumbe wa marejesho, hela yote inaisha.
Ndio mchungaji, kuna watu wanaonga kama wanalipa marejesho.
Sana. Hayo na kama marejesho, sina vocha, sina simu, sina kodi, hii sina nauli, hayo yote unatuma. Basi umekwisha. Mipombe, ndumu, bange, ngada, unga na marejesho ya kurejesha hiyo kwenye kuonga hiyo, wewe umekwisha. Kwa hiyo ukitulia na Mungu, ukifanya kazi katika nchi hii ya amani au ya utulivu, tunasonga mbele. Na muda wa kusubiri. Sisi unaotuona hivi haikutokea mara moja, hii ni jambo la kusubiri. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 10 mstari wa 10, sura ya 13 mstari wa 10, Ufunuo 13:10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Watu wengi hawa wana imani sana, lakini kusubiri hawawezi. Ndio maana unaona kahamia kanisa hili, kahamia kanisa hili. Wale sio kwamba hawana imani, wale wa kusubiri hawawezi. Mtu uchumba anataka miaka 20 aolewe, subiri. Ya mtu kazi ameanza tu miaka 2 anataka awe na magari, magorofa, subiri. Hii ni safari ya hatua kwa hatua. Kwa hiyo wa vijana, mcheni Mungu, fanyeni kazi, subirini hatua kwa hatua. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6 kwa mujibu wa Biblia, angeweza kuumba kwa siku moja. Ametuonyesha safari ya maisha ni hatua kwa hatua. Fedha za ujanani mara nyingi zinawaendesha sana vijana. Vijana wengi wenye fedha, baadhi yao wengi wanaishia kwenye mabaa, ni kunywa pombe tu kwa kwenda mbele, lakini tayari wana hela.
Vijana wengi wenye fedha kwa maana wafanye maendeleo
Baadhi yao ni pombe tu, kurudi saa 8 usiku, rafiki ametoka tuition. Haijulikani mtihani atafanya lini hiyo shule hii. Hata watoto hawajui, anaondoka usiku anarudi usiku, mpaka watoto wake anauliza wewe vile ndio nani? Yani tabu tupu. Vijana baadhi wenye hela ni kwenye pombe pombe. Mimi ujue ni mjumbe wa kamati ya maadili ya wilaya ya Kinondoni, ndio maana nazungumza hivi. Mimi mtoa maelekezo ya maadili, mkuu wa wilaya Sadi Mtambure, mimi ananifahamu, tuko kwenye kamati ya maadili ya wilaya ya Kinondoni. Ndio maana huyu nazungumza sana bange, skanka, vijana, pombe. Sasa hivi pombe wanakunywa sana vijana. Sasa maendeleo yatatoka wapi hata kama una hela? Akili yako inafubaa, inawaza pombe. Baada ya kurudi nyumbani mapema, ukitoka kazini mbio kwenye pombe. Yaani unaenda tuition kwanza, mtihani lini haujulikani. Nyumbani unarudi kesho saa 8. Hii maendeleo yatakuwepo hapo? Mwanamke gani anataka kuwepo kama askari panga, analinda tu au kukufungulia, anatoka wapi?
sana kabisa.
Kwa hiyo mcheni Mungu vijana, ndio jambo la kwanza. Fanyeni kazi hata kama ndogo kwa bidii. Afanyeni kazi kwa bidii atakaa pamoja na wafalme. Lakini jambo lingine ni hili la kuhangaika na mademu mademu tu, kuonga tu. Jambo la hatari sana hilo.
Ndio ulikuwa unasemea kwamba unaonga kama unalipa marejesho.
Kama unalipa marejesho hatari sana. Maana watu wanasubiri hela yako mwisho wa mwezi, wanaisubiri ujue kama marejesho. Ikiingia tu basi tayari unaona ujumbe, umenisahau, nimekusahau. Kwani baba yako yuko wapi? Mambo ya hovyo kabisa. Sijala, ujala kwani ulikuwa unakula wapi siku zote? Na wewe unakubali hajala. Kwani wewe tangu kabla mjaonana wewe ulikuwa unakula wapi? Mambo ya hovyo kabisa. Vijana tunzeni hela yenu. Hela sio haitunzwi, hela inawekezwa, lazima izalishe. Usiwe na kazi moja. Unakuwa na vikazi vingi vidogo vidogo tu. Maisha bado yapo. Msingi na mtaji mkubwa, afya, akili, amani ya nchi. Na Mungu anatuwezesha na tunasonga mbele. Mimi nawatakia 2025 afya, akili, amani na mcheni Mungu vijana. Achaneni na kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Amen.
Sawa bwana, kwa mwaka 2025 umepata kuyasikia maneno mazuri kabisa na maneno yenye anaweza nikasema ambayo ni miongozo ya kuishi nayo kwa sisi vijana, au sio bwana? Tusihonge kama tunalipa Marejesho. Lakini pia vile vile pombe, vilevi hivi vya kuvutavuta vinafubaza ubongo, au sio bwana? Ni mchungaji Richard Hananja ambaye siku ya leo tumekuwa naye hapa nyumbani kwake maeneo ya Madale. Ilikuwa ni exclusive interview ya dakika 15 ambayo imekujuza mengi sana ndani yake, lakini pia umepata kuzisikia zile ndoto zake ambazo toka miaka 1983 na kuendelea alikuwa akiishi nazo za kuwa bilionea. Kumbe ni bilionea wa roho, amani pamoja na utulivu, ndio jinsi ambavyo alivyoweza mwenyewe kuifafanua mchungaji Richard Hananja. Bado ziko story nyingi sana na bado kuna maudhui mengi sana ambayo yanahusiana na ufalme wa Mungu. Mimi naitwa Sharpshooter, hii ni Swahili Gospel. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya contents zote ambazo zinazidi kufuata. Kama huja subscribe, it's your time now.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.